2025 ilikuwa asubuhi. Is the worst day in my life. So today 17th, I'm marking a year since it happened. Ilikuwa exam period, the way it is this today vile iko, and hatukuwa na mtihani. So the person I want to talk about was ill, alikuwa mgonjwa ile mbaya. Alikuwa mgonjwa from December, akakuwa mgonjwa December, tukampeleka OC, tukatoka nikarudi shule. So alikuwa anagonjeka, nikitoka shule nikienda. So today ni memory ya my late, the king, the empire, the lion, the advisor, the motivator, the go-getter, the provider, my dad. Nikisema my dad inakaa cool kid, ya babangu mzazi, the late mzee Wayumba Ngicho. Kwa wale ambao wamewahi kumbwa na msiba, haikuangi rahisi. Hiyo siku utafeel tu kitu kwa mwili kwamba kuna kitu imefanyika though, but you can't know ni nini. Hiyo siku ilikuwa asubuhi tu, nimeamka tu fiti, naenda kutembelea kutafuta His Excellency Honorable Emmanuel Kirui aka Presenter Manu. Ilikuwa tu holiday kama leo tu, hatukuwa na mtihani. I don't know how these things happen, but haikuwa na mtihani. It's a Friday like this, hakukuwa na mtihani. So I was going to visit my friend Emmanuel Kirui, niende nikule lunch kwake vile anakulanga kwangu pia. On the way I received a call, the worst call in the world since I was born, the worst call in my life. Hiyo call yenye ilifagia furaha yangu. Halo, mambo, umesikia? That was the call from a brother, my brother, biological one, my elder brother, akilia. Juu nilikuwa place watu walikuwa wananijua na tuko wengi. I opted to say yeah, nimesikia, but ilikuwa imenipiga ikaniua. The first person nilipigia kwa hii kitu alikuwa Emmanuel Kirui. Juu nilikuwa naenda kwake, sasa nikaishiwa hewa. Nikamwambia oya, ni kubaya. That is not the main story. The main thing is ilikuwa ikakuwa tukaenda home. Kumbe usiku, I thought usiku ni kitu rahisi tu. I thought unajua ukiumwa na tumbo ukilala usiku, that is when you may think that usiku ni mrefu, but ilianza kuwa refu. Seeing me shedding my tears is like kuona mzazi akilia. I rarely cry. I smile in everything, every situation. Niachwe, nilale njaa. Nilikuwa kwa watu wengi. Nimekaa chini. Watu walikuwa wanakuja wakipita, hey, Nagachi umekwama hapa, utoki. But ilikuwa naona tu giza. Unawasalimia. You don't have to cry because ni kugumu. Went home. Nilisafiri. Nikaenda nyumbani. Home, they thought that I would not manage kuenda. Nikaenda home. Nikaenda morgue. Nikapata kama the king, the lion, the provider is asleep. Na amelala. Nilizoea back in high school when I wasn't to see him. Nikienda shule, I was a day scholar. Ningeenda place analala nimwambie, "Dad, baba, hadi school 110 mar mandazi. Baba anaenda shule, nisaidie shilingi 10 ya mandazi." Hakuwahi ninyima. Kama iko anakwambia iko, ama enda tu. Enda basi atakupea. This man aliuza shamba ndio tusome. This man did everything. He was a carpenter. Just a mere carpenter. But I'm ensure kwamba kila mtoto wake mwenye alikuwa anataka kusoma, underline alikuwa anataka, ameenda shule, amesoma. He tried his best to that. Went home. The most heartbreaking thing is to see mtu mwenye ungempata akilala, umwamshe hata akiwa mgonjwa, muulize ameamka aje. So huwezi muamsha, muulize ameamka aje. He's asleep.
Hakuwa anapenda baridi, alikuwa anaota jiko, but this time round aliwekwa kwa fridge. Hakupenda kukaa tu, alipenda kukaa akisikiza radio, but hiyo wakati alikuwa amelala anasikia sauti ya fridge. Hakupenda kukaa tu, pengine akikaa alikuwa anatengeneza kamba za kufunga ng'ombe, but hiyo wakati he was the most lazy man in the world, just sleeping. Wakati alikuwa analala to some extent akiwa mgonjwa, we'll hear him praying, but this time round he wasn't praying anymore. He was asleep, deep sleep, deep, deeply asleep. That was the case. Came back to school, finished my exam. Mi ni mtu mwenye sipendi kuonewa huruma. Ati, hey, pole, I'll do my exam, then escape like a thief. Ikiisha tu hivi, I'll even submit first, then get lost. Sitaki mtu ananiambia pole, because ukiniambia pole ni kama kutonesha kidonda. Went back again home. The most dangerous thing is msikose pesa as a man or as a woman kwa boma yenu. Kama unaenda shule, kitu usiwahi kosa ni pesa. I remember back then, he is the person who made me be interested in media, because angesikiza radio kila wakati. Nikienda kwa nyumba, so ukitaka kusoma atakwambia acha nifunge radio msome, but alikuwa anapenda radio sana. So I could hear the, napenda sana the Luo Benga, because alikuwa anasikiliza sana akifanya kazi carpentry yake tu, mimi nikiwa hapo kando yake. I'm also a carpenter by the way, not a professional one, but ni mtu anajaribu. Hakukuwa hata na do ya kufanya tangazo lake ya kifo. That was how bad it was. Hata pesa. So I opted to do this.
Anyuola mar Kanyogada, kanisa mar New Life and Salvation Ministry lando tho mar jaduong'.
That video nilifanya peke yangu. Nikaifanya. I posted it on my TikTok and it is the first pinned video. Nilipin TikTok for memory. Hakukuwa na do. Number 2, as a man or as a woman, ukiwa mdogo, wewe tafuta pesa. Kama muna pesa kwenyu, mtadharauliwa hadi na wagugni. Wasichana wenye, yani wasichana wa hiyo ukoo wenu wakikuja, yani wanakudharau juu they think you don't have any sauti. It was the worst period in my life. Kila mtu anaongea kitu anataka ya matanga. That is when I thought of ile matanga ya nini, the burial design of corona irudi. Kulikuwa kubaya. Kuchanga tu azikwe pia ni shida. But thank to Anyola community wenye walikuja through wakatusaidia, tukampea heshima yake. Home, I didn't cry. I only cried siku nilienda wa kwanza. Siku aliletwa, kila mtu ako na njia yake ya kuzima uchungu. I was the cameraman, I was taking the video. Hiyo video nimeshindwa kuedit hadi wa leo. I took the video yote tu from the morgue hadi home. Akifika home I sang. Niliimba. It was a sign of weakness, but I just sang because kulia ingenisaidia anymore. Ingeleta pain sana. Shout out to my friends wenye walinisaidia, walikuja through. Ambao nianze na Emmanuel Kirui bana manze. Presenter Manu. Haikuwa rahisi but alimanage kukuja. Kijana akatumia fare yake from Kericho. Number 2, Mistaken Identity Ibrahim Job. Thank you so much my guy. Wewe pia ukipata fare utaenda mbali. Wewe pia ulinisave tu sana. Wewe pia ulikuja. Number 3, Samtech and the crew wenye walikuja. Number 3, Henry, thank you for coming through. Number 4, tuseme the Luo community of Masai Mara University, my classmates wenye walifika kwa njia hii ama ingine, I want to appreciate. Thank you so much for coming through. The lion slept, the hero went, but watoto wa Simba bado wako hai. I'm just praying for one thing. As a man or as a woman outside there, a youth maybe, just work hard. Tia tu bidii upate do. That is the main thing. Continue resting in peace. Opiyo Mbim, Apoyo, Ogonje, Jabao.
Fundi Bao, Jaduong' Ngicho, Sibuor, Ratego. Hakuna kitu mlafi kama hii udongo tunakanyaga, the soil. Ile umeza tu akaenda kabisa. I saw him sleeping for a whole month before aletwe nyumbani. Hiyo ndio niliamini ameenda. Haina shida. He slept. And may his soul rest in eternal peace.